Badala ya kushuka kwenye kitanda na kuwahi kwenye nini unachotaka kufanya, breathe, pumua. Chukua muda kuondoa mawazo, kuweka akili yako na mwili wako sawa na furaha iliyopo ndani yako. Wewe ndio ambao unachagua siku yako iweje, kama iwe kama siku ambavyo inapokuwa siku zote au kuwa siku nzuri zaidi. Na wewe unaamua kitu cha kwanza asubuhi cha kufanya na kujipa mwenyewe furaha na kuutumia muda wako vizuri, kuweka akili yako kuwa chanya, kuweka sawa na kuelekeza kwenye yaliyokuwa mazuri katika maisha yako. Nini ni kizuri kwenye maisha yako kwa sasa? Chukua muda, fikiria kuhusu hilo. Anza siku yako na kusudio. Leo nitafanya hili, leo nitakuwa mwema, leo nitakuwa mfano, leo nitafanya kazi kwa bidii kwa kila muda. Ni kuhusu kusudio. Pindi utakapofocus kwenye mazuri, utaona mazuri zaidi. Na kama utafocus, kama focus yako itakuwa kwenye mawazo na miemko hasi, then utapata mawazo na miemko hasi pia. Kama unataka kuwa na furaha, sema asante. Hiyo ndo siri. Watu wenye furaha ushukuru. Kwa hiyo tumia muda wako kwenye gratitude, shukuru. Tumia muda wako kwenye kusudio na mategemeo. Kwa siku nzuri kuwa leo itakuwa. Lisha akili yako kitu chanya. Soma na sikiliza kitu ambacho kitakunyanyua, kitu ambacho kitakuza akili yako na nafsi yako. Unavutia kusudio lako, unavutia imani yako, unavutia jinsi gani ambavyo unavyojisikia. Kwa hiyo nyanyuka na ujisikie vizuri. Pindi utakapofocus kwa mwenye mwelekeo wako kwenye mazuri, utaona mazuri zaidi. Kama focus yako itakuwa kwenye mawazo na shida, utapata mawazo zaidi na shida zaidi. Hiyo ndo kazi yako. Simama na ujiweke mwenyewe, ujisikie vizuri. Jiulize mwenyewe, ni jinsi gani utajisikia vizuri leo? Ni jinsi gani unaweza kukua leo? Ni jinsi gani utaweza kusaidia wengine wajisikie vizuri leo? Fumbua macho yako na kwa uwezo ulionao, I guarantee you, na kuhakikishia hili, kama umekuwa ukikosa mengi kwa sababu ulipotea kwenye mawazo na makelele ndani ya kichwa chako, toka kwenye mawazo hasi ulionayo na anza kufanyia kazi uwezo wako. Leo ni siku mpya, fresh na safi kwenye ubao wako. Unaweza kuchora chochote unachokitaka kwenye ubao wako. Haijalishi ni nini kimetokea leo, haijalishi ni nini ambacho kitachotokea leo, haijalishi ni nini kilitokea jana, juzi. Wewe ndio mchoraji. Ongeza rangi kidogo, furaha, maisha yako katika ubao wako. Usiache chochote kwenye ubao wako, tengeneza maisha yako hapo. Pindi utakapoamka, jiulize mwenyewe, ni nini muhimu leo? Je, ni muhimu kuamka ukiwa stress kwenye kila kitu ambacho unataka kufanya katika siku ya leo, au unaweza kufurahia muda wako? Wewe ndio unaamua siku yako unataka iwe aina gani, unataka kuwa na siku aina gani leo. Sio nini unachotaka kukifanya, lakini jinsi gani unaweza kupambana kwa kila kitu ambacho kitachotokea. Unaweza kuwa positive kwa kila hali. Je, utaona mazuri? Utatafuta njia ya kupambana na vikwazo? Ama kwa hakika unapoianza siku yako utakayoianza ikiwa vizuri zaidi, kwa sababu utaweza kufanya hivyo, then unaweza kukabili chochote ambacho kitatokea katika siku nzima ambayo utakuwa umeianza, katika mchana mzima ambao utakuwa umeanza. Anza kusoma positive affirmations, anza kufanya gratitude, anza kufanya meditation, anza ku work out, kuweka akili yako na mwili wako ukiwa sawa wakati unaelekea kwenye kila jambo ambalo utakulifanya katika siku. Na ondoa mawazo yako yote hasi na anza kuweka mawazo chanya kwenye kila jambo ambalo au kwenye kile ambacho unataka kukiendea katika asubuhi yako. Anza asubuhi yako sahihi.